Karibu.
Asante. Swali langu linaenda moja kwa moja kwa huyu Isaka. Yaani katika jamii zetu huwa wanasema kwamba unapaswa kuzingatia yani ukoo ambao anafanya nini? Anatoka. Hao watu huwa wana tabia gani? Huenda wakati fulani tabia zao ni wachawi. Upaswi kufanya nini? Wazazi wanakuta wanakuambia ule ukoo ni wachawi, upaswi kufanya nini? Kuolewa kwenda pale. Au wana tabia hii ambayo huwa ni mbaya, kiukweli jamii hawaipendi. Sasa tunakuja kuona kwenye hii familia ya Ibrahim kuna kosa ambalo linajirudia rudia kwamba Ibrahimu alidanganya.
Akadanganya kwamba huyu ni dada yangu.
Huyu ni dada yangu.
Isaka naye akaja akadanganya ni dada.
Akaja akadanganya. Alafu pia tunakuja kuona na hao watoto waliozaliwa pia udanganyifu unakuja kufanya nini? Kutokea. Kwa hiyo ni familia ambayo tunaona
Msioane kule, maana ni familia ya wanaodanganya.
Yaani ni waongo waongo tu.
Okay.
Sasa wewe umeshagundua kwamba hii familia mbona ina matatizo. Sasa hapo inakuwaje?
Sasa wazazi wanaposema ile familia wametumia labda ni wachawi ni nini, ingawa kwenye uchawi hapo hakuna mtu anaweza akathibitisha, labda tu mchawi mwenzake, maana wanakutanaga wakati wengine wamelala.
Ndio.
Lakini wengine sio kitu cha wala hicho, ndio maana hata serikali haiwezi kufanya hicho kitu, maana ni wachawi tu wanaofahamiana. Lakini wengine wote inabaki tu kujua mchawi mchawi, lakini huwezi kabisa ukasema huyu ni mchawi kwa sababu namna yote. Ila watu wanasema unajua wanaopiga ramli, wapiga ramli wote ni wale wale tu, kasoro tarehe ya kuzaliwa. Wote ni waongo wale wale, wala hamna la maana lolote kwenye ramli pale. Na zote ni za uchonganishi tu, kwa sababu ni ibilisi anayefanya kule na ndiye anayefanya na kwao. Sasa ni hao kupitia hao ndio wanaaminisha watu waone fulani ni mchawi. Lakini sasa unaenda kwenye mambo mengine unayozungumza labda ya kitabia. Kwamba wazazi wanasema usiende kule. Zamani ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu ilikuwa ni rahisi tabia ya familia kuonekana kabisa, kwa sababu hapakuwepo na interactions. Hakuna shule, watu wanazaliwa pale, wanakuwa pale. Kwa hiyo ile taratibu za ile familia most likely utaziona kwenye familia hiyo. Lakini sasa hivi ambao ni interaction ni kubwa, unakuta ni Msukuma lakini anakaa Dar es Salaam Sinza makaburini. Natumia mfano tu. Ni Mgogo lakini sio kwamba amekaa Ugogoni, kakulia yeye mjini hapa. Au wakuta huyu ni Makua lakini sio kule kijijini, yuko Tanga, kuna nini? Kwa hali kama hiyo, na amesoma, ameenda kikazi kwingine. Kwa hiyo uwezo ukampima kwa tabia yao. Ni sawa pia hata ya kabila sasa hivi. Wako wachache ambao wamebaki na tabia ya kabila, lakini walio wengi kwa sababu hii interaction ni kama hawana. Kwa hiyo ukitaka kupima na kubagua kwa kabila unaweza ukaishia pabaya. Kama walikuwa na tabia nzuri unaweza ukashangaa wako wenye tabia mbaya kwenye hiyo jamii. Ama walikuwa na tabia mbaya ukashangaa kwa sababu ya interaction na kujifunza shule na nini, mtu amefanya maamuzi kwa tofauti na ile tabia. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi inaenda beyond hiyo, badala ya kusema tu ni jamii hii, ni kabila hii, watu wa eneo hili, kwa sababu interaction hiyo unakuwa precaution, kwa maana ya kwamba watu wamejifunza tofauti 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 kwa sababu ya jiografia wamebadilisha. Wengine mpaka wamezaliwa na maeneo fulani, hata kule kwao hawana chembe kabisa ya jambo lolote. Sasa cha muhimu tu ni kwamba pima tabia yote njema.
Kwa mbaya ni achane nazo.
Ndio maana yake. Principle ya wazazi ilikuwa ni kwamba tabia njema ambayo ilikuwa ni nzuri kabisa. Kwa hiyo hata kwa sasa hivi bado pima tabia njema ya mcha Mungu na nini, ambayo kanuni inabaki ile ile, ila sera zinatofautiana kulingana na hizi interaction. Lakini principle inabaki vile vile. Be sure huyu ni nani unaenda kuona naye.